Unajifanya mzuri sana. Njoo kwa Yesu Kipera, wewe ndo wa kwanza kuondoka na kwenye mkutano. Lakini ile ni Bwana nikikuita unasahau na mboga. Nakuja, utanipa 10,000 ya saluni. Saluni itakupa ukimwi, saluni itakupeleka jehanamu. Ni heri unyoe kipara ufike mbinguni kwa Baba. Ni heri utembee peku. Heri nitembee peku. Heri nitembee peku kuliko kujirahisisha tu, yaani tu mwanaume tu kidogo amekubipu tayari.
Yes.
Heri nitembee peku.
Ndio.
Heri sura yako iwe nyeusi kuliko kuchukua vipodozi kujipaka paka unakuwa mwekundu kama vile sanamu. Ukianza kuitwa bibi, hiyo sura itakuaibisha. Wewe ni beautiful, wewe ni udongo wa kwanza, kaa hivyo hivyo. Wanaume wa kukuoa watakukuta huko hivyo hivyo, watakupenda hivyo hivyo. Kama mtu anakupenda akupende hivyo hivyo, kama ni mrefu akupende hivyo hivyo, kama ni mfupi akupende hivyo hivyo. Sio kwamba usijipodoe, sio kwamba usijirembe. Jirembe ukiwa na Yesu. Jipodoe ukiwa na Yesu kwanza, hata ukifa una uhakika wa kwenda mbinguni.
Yes.
Yaani utajiremba hata Yesu huna. Ye bagabo. Hey. Hey, hey, tufuile.
Wabwile.
Unajilemba una Yesu. Mapepo yanapenda wanawake wanaojilemba lemba. Majini yanapenda sana.
Yes.
Ndio maana una majini mengi. Una majini kwa sababu namkataa Yesu.
Ndio.
Jioni ya leo ukimpata Yesu atakusaidia. Sisi wenyewe unayotuona hapa hatukuwa hivi. Tulikuwa majeuri, tulikuwa wajinga wajinga, tulikuwa tunaabudu sanamu, tulikuwa tunapenda kwenda kwa waganga, tulikuwa tunapenda kulewa. Muda mwingi tulikuwa tunapoteza kwa shetani. Lakini baada ya kuokoka, muda mwingi napoteza kwenye injili. Ndio maana niona hapa nimefika mapema, niko humu ndani nabubujika. Namuombea mtu mmoja aokoke. Namuombea mtu wa Kipera. Na kuombea wewe Mungu akulinde. Na kuombea wewe Mungu akupe maisha mazuri. Nini? Kwa sababu muda mwingi nimeutoa kwa Yesu. Sio kwenda disco. Hapa wengine saizi ninavyoongea wako kwenye mpira. Muda mwingi anapoteza huko. Laiti wangejua kwamba wokovu ni sasa, wangemkimbilia Yesu. Mtu wa Kipera, sitaki kuhubiri sana. Nataka nikupatie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi nimeokoka. Je, wewe umeokoka? Unamtaka Yesu? Jioni ya leo mpe Yesu maisha yako, naye atakusaidia. Tusimame juu watu wa Kipera. Nataka niwaletee wale waimbaji waliobaki. Sitaki kuacha viporo vya kesho. Naomba watu wa huku, wa mama wazuri, tusimame kwa kumheshimu Mungu. Naomba pia na watu wa huku, shike mkono jirani yako. Njoo naye mbele, ufike angalau hapa. Njoo watu wa huku, njoo watu wa huku, njoo watu wa huku, njoo. Nataka tusimame hapa. Nataka tusimame. Sijasema wachache, nimesema watu wote. Kwa nini nawaita mbele? Nakuita mbele hata kama umeokoka. Njoo ushiriki pamoja nasi. Hata kama we ni mkongwe kwenye wokovu, nimekuita njoo hapa. Hata kama umeokoka miaka 70 iliyopita, njoo. Wokovu ni kila siku. Unaweza ukajiona kwamba uko haki, lakini kumbe hauko haki. Sogea kidogo tena mbele, sogea kidogo tena mbele. Nataka tusogee. Watu wanaogopa nini? Kwa nini uogope? Wale wa mama wa nyuma, kwa nini unaogopa? Why? Kitu gani kinakufanya uogope uwepo wa Mungu? Unapokuja kwenye uwepo wa Mungu, yani kuna kitu ambacho Mungu anashughulika na maisha yako. Inawezekana ukawa umekuja hapa ukawa unaumwa ila hujijui. Hivi unajua kuna watu wanakufa, unakuta mtu amekufa tu ghafla,